Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Mimi hapa mamake Bruce tena. Jamani, naomba tu mnihurumie, tuhurumie jamani, maanake imekuwa ni mambo ya kusikitisha. Hata hatujui tuweke wapi sura zetu, hatujui tujifiche wapi. Kila mahali tunatembea tunaona hata aibu, tunaona aibu, yaani hata tukikula hata chakula yenyewe inatushinda kula, tukifikiria hicho kitendo kilichofanyiwa kijana wetu. Kitu cha kwanza mimi naomba msamaha. Najua kijana wangu kweli wanasema alitukana sijui nani, sijui alitukana gavana. Naomba msamaha kwa ajili ya Bruce, asamehewe jamani. Maanake mimi mwenyewe hapa nishawahi kutukana na watu mara nyingi, lakini siwezi kuchukua hatua ya kuumiza mtoto wa mtu, kumfanyia kitendo kama hicho. Ninaomba haki itendeke kwa ajili ya huyu kijana wangu jamani. Mimi hata nashindwa nifanye nini, nashindwa nijifiche wapi. Nimeshindwa kabisa, nashindwa hata kula mimi. Naomba usaidizi kwa ajili ya huyu kijana, haki ipatikane. Naomba tafadhali wakili wajitokezee, wasimame kwa ajili ya huyu kijana. Ninaomba usaidizi na Bruce asimamiwe apate haki yake. Ninaomba tafadhali mtu hurumie. Yamekuwa ni aibu, yamekuwa ni huzuni hapa ndani ya hii familia. Yaani tumekaa kama tumevuliwa nguo, tumevuliwa nguo. Hata tukiangaliana kijana wetu tumevuliwa nguo, tumevuliwa nguo, tunakaa kama tuko uchi. Tunaomba usaidizi kwa ajili ya huyo kijana wetu, haki ipatikane.
Yes, my sister, habari yako? Tumeona ukipigishana kelele na wale wa mama, ilikuwa shida ni nini?
Nzuri. Shida, kuna kakangu anaitwa Bruce John, kwa majina mwenyewe naitwa Ruth Kache.
Mhm. Aha, Black CEO.
Kuna ishu ilitokezea, mimi kama ni dada yake Bruce, kulikuwa na maandamano, nikaambiwa na mtu anaitwa Walele nichukue wamama wa mtaani kwa kina Bruce twende maandamano, kuna kiasi ya pesa atanipa, lakini kwa sasa fare ya kwenda na kurudi atanitumania.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Niko na makaratasi hata naweza kutumana kwa kabati yangu nikuonyeshe watu 65, sawa.
Mhm.
Nikatafuta nikamjibu watu 65, akanitumania fare 100 100 each, ikawa akanitumania, sawa.
Yes. Yes.
Kwanza tulibageni mimi na yeye hiyo fare, nilikuwa namwambia Manyanga walitaka 100 100, akasema hana 100 na 70 70 70 70, watu 65 kaja 4500. Alinitumania message niko nazo naweza onyesha, na watu wangu wote walioenda hakuna hata mmoja alitumia fare yake, nililipa. Na kuna wengine tulivyofika pale niliwanunulia chai, wakaniambia baada ya issue yote, baada ya kila kitu watanipa pesa za wale watu, shukurani yao, waje wanywe maji.
Mm.
Nikasema sawa. Tunashukuru brother yangu alitibiwa akatoka. Baada ya kutoka tumekuwa tunavutana sana nao watu kuhusu hizi pesa. Leo ndo amekuja mtaani kwa kina Bruce kuangalia familia yao, ndo mimi kuwafuata kuwauliza, wamenigeuka.
Na hayo maneno ya kuwa ndugu yako alifuatwa na watu wasiojulikana, ulikuwa unawajua watu?
Ndio nilikuwa nawajua
Mm. Kina nani?
watu waliokuja ni marafiki zake Bruce, wao wanachonga nao bichi, hata huwa tuko nao, hata huwa tutapiga nao aluta, tutakesha nao.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Watu waliokuja ni watu ndugu zake Bruce na wajua. Ndio mimi sikuona issue, lakini baadaye yaliyotokea ndio maana nilisimama naye nikisema kwa nini wamfanyie hivyo, na ni watu yeye mwenyewe wawajua, mimi nawajua. Hicho ndio kilichonishangaza juu ni watu wawachonga nao na wajua.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.